Nakushukuru sana Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Naibu Spika, niende moja kwa moja kwenye hoja zangu za msingi. Hoja ya kwanza inahusu swala la utalii. Nichukue nafasi hii kuipongeza sana wizara kwa kazi nzuri ya ubunifu ambayo inaifanya. Mpaka sasa tunaona kwamba watalii wamekuwa wakija kwa wingi kutoka nchi mbalimbali, Israel, Malaysia, China na maeneo mengine. Hongereni sana vijana ambao mnafanya kazi katika wizara hii. Na siku moja Mheshimiwa Kigwangalla alisimama hapa akasema yeye sio wa mchezo mchezo. Hii imejidhihirisha wazi katika utekelezaji wa majukumu yenu ambayo mnayafanya pamoja na naibu wako. Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda kujua kwamba huu mradi wa utalii katika mikoa ya Mtwara, Lindi na Ruvuma ni lini utapelekwa huu mradi, na huu mradi unapita kwenye maeneo gani? Nitake tu kusema Mheshimiwa Naibu Spika kwamba kule tuna Selous Game Reserve, tuna Lipalamba, tuna makumbusho ya Majimaji, lakini tuna zoo moja ya Ruhila pale ni nzuri sana. Lakini pia kuna pale Njombe kuna Nyumbanitu. Nyumbanitu ni maeneo ambayo yana vitu vya ajabu ajabu sana. Kuna kuku wako mle wanaishi mle kwenye huo msitu, hajulikani nani amewafuga na wako humo wakiwa na rangi nyeusi. Lakini pia kuna ng'ombe wako wanazunguka kwenye hilo eneo, hajulikani nani amewaweka. Kwa hiyo ni nzuri sana watalii wakienda kwenye maeneo haya, ikiwepo pamoja na maeneo hayo ya mkoa wetu wa Ruvuma. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie mto Ruvuma. Mto Ruvuma kumekuwa na mamba wengi sana ambao wamekuwa wakileta athari kubwa sana kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma. Niwaombe wizara ije iwavune hawa mamba. Lakini pia siku moja nilimsikia Mheshimiwa Mlugo alizungumza hapa kuhusu Ziwa Rukwa, napo kumekuwa na mamba wengi sana. Niombe sana wizara ifanye jitihada za makusudi kuwavuna hawa mamba ili wasiendelee kuleta athari. Mheshimiwa Spika, katika ukurasa wa 3 kwenye kitabu cha Mheshimiwa Waziri kwenye hotuba yake kuna aya ya 3, lakini pale imeandikwa namba 9. Naomba niseme swala ambalo kimsingi linatia huzuni. Lakini pia tumekuwa tukiwazungumzia sana ndugu zetu ambao wamekuwa wakiathirika na masuala hasa yanayozunguka kwenye maeneo ya wanyamapori. Lakini tumekuwa tukisahau kuwazungumzia askari wetu ambao ndio wanasimamia na kulinda rasilimali hii ya Tanzania. Askari hawa wamekuwa wakijeruhiwa, wengine wamekuwa wakichomwa na mishale ya sumu, wengine wamekuwa wakijeruhiwa na hawa majangili, wamepoteza maisha. Nimeona kwenye hii haya wako zaidi ya 11. Mheshimiwa Spika, niombe sana hawa vijana wamejitoa, wengine wanaumwa na nyoka, wanalala huko mapolini, tuwatie moyo. Niombe sana, niombe sana wizara hii kwanza niwape pole kwa kupoteza hao vijana, lakini pia niombe stahili zao wanazostahili wapewe, lakini ikiwezekana hata waongezewe kiwango cha mshahara ili waweze kufanya kazi vizuri zaidi. Mheshimiwa Spika, niende sasa kwenye swala la ambalo Mheshimiwa Waziri amesema kwamba anatupa ofa. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa hii ofa ambayo unatupa ya futari, lakini mimi niombe, umekuwa ukitupa futari kila wakati, tunakushukuru sana, lakini safari hii hebu fanya kitu kingine mbadala, tualike bunge zima kwenda kufanya utalii katika mbuga ya Ngorongoro, Serengeti, Saadani na maeneo mengine. Futari tumekula sana baba. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana mawaziri, nyinyi mnafanya kazi vizuri sana, endeleeni kuchapa kazi. Matarajio ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli anayoyatarajia kufikia mwaka 2025 ni makubwa, na nyinyi ndio vijana amewaweka na amewaamini. Endeleeni kuchapa kazi, kazi zenu ni nzuri, mnasikiliza watu vizuri, mnatoa maelekezo vizuri. Tunawashukuru, hamjidai wala nini. Lakini pia makatibu wakuu, katibu mkuu pamoja na naibu katibu mkuu wako vizuri. Nimekwenda ofisini kwa katibu mkuu, amenisikiliza vizuri na tatizo langu likatatuliwa kwa haraka. Nashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa, kengele imeshagonga, muda umeshaisha. Muda umeshaisha Mheshimiwa. Asante sana.